Msije mkapotoka, mtu akasema mizuka ni watu waliokufa na dhambi. Wewe utamjuaje alikufa na dhambi au hakufa na? Tunajua ni kweli, inaweza kawa ndivyo, lakini hawaitwi jina hilo. Hayo majina ni majina pandikizi tu, ila tunachojua ni mizimu. Hiyo mizuka ni maneno ya watu wengine. Ulishawahi kusikia mzee anayesema mzuka?
Yaani kiukweli, yani kichwani mwangu halipo, yaani naona kama
Mm?
Yeah.
tu vile mtu movie
Ni jipya kama tunavyompokea Yesu. Kama Yesu ambavyo hakuwahi kuwa kwenye maisha yetu.
fulani.
Yeah. Kwa hiyo kwa namna moja au nyingine tunachostahili kutambua, kuna watu waliokufa kutimiza jambo la Mungu. Kuna watu waliokufa wakiwa wametenda dhambi. Lakini si kwamba maisha yao yote yalikuwa ni ya dhambi, walikuwa na mema yao. Unapohitaji yale mema yao kwa kusaidia kwa ya kwako, hapana makosa.
Mm.
Na pia mkumbuke na mzingatie, sisi hatuombi mizimu. Naomba nirekebishe hapo. Sisi hatuombi mizimu.
Tunaomba Mungu kupitia
Tunamuomba Mungu kupitia mizimu yetu. Tunamuomba Mungu kupitia mizimu yetu.
mizimu yetu.
Na huwa Mungu anatenda. Kuna baadhi ya vitu vingine ni mafumbo, ila hayo mafumbo ukiyafumbua vizuri yanakupa uwiano wa wewe kujielewa na kujikinga kwa ya kwako. Mfano, katika dini walileta shetani, wakamleta na Yesu, wakamleta na Mungu. Sawa? Lakini hivi vyote wakiwagombanisha hawa watu. Lakini katika dini walileta malaika. Kazi ya malaika na kazi ya Yesu ni kutuwakilisha sisi kwa Mungu. Yaani hata kwenye dini hakuna anayeenda kwa Mungu direct moja kwa moja kwamba Mungu wewe unasemaje? Au Mungu mimi 1 2 3. Haiko hivyo. Sasa kwa vizazi na vizazi na urithi tunaopata kwa wazazi wetu ni kwamba tunaomba Mungu kupitia mizimu yetu. Ndio maana wazee wetu kabla ya hizo dini walikuwa na utaratibu wao. Usije ukatuletea utaratibu ambao hatukuzoea au haukuzoeleka toka mwanzo wa kuishi, wewe ukasema mimi ndo naelewa zaidi. Hawa na wagawanya, una mizuka na mizimu. Unaenda mbali kiasi ya kwamba baadaye utaweza ukafikiria sasa hapa kumbe nilikotoka.
Naenda mbali.
Na ndio maana kuna baadhi ya mitume wengine anatumwa jambo si kwa malengo mabaya, ila ubaya tu ni jinsi ya kuwakilisha hoja. Mfano, ingelikuwa tunajadili inakuwa ni vizuri, lakini wao haikuwa kwenye majadiliano, ilikuwa ni ya kwenye kusema kwamba kwa nini usijue elimu ya mizuka na usijue elimu ya mizimu. Si kwamba siijui, ninaijua na haiko hivyo. Na hivyo wewe unavyotaka nijue ndivyo ilivyo, sivyo ilivyo. Wewe kama unaelewa hivyo, elewa hivyo hivyo, tuje kwenye mjadala, tujadiliane.
Na hata hivyo hii elimu ya kwenda makaburini
Yeah. Yeah.
ina upana kidogo, kwamba makaburini unaenda katika hali gani, unakwenda kufanya nini?
Yeah. Hali gani? Yeah. Yes, yeah.
Maana wanaokwenda makaburini wanakwenda kwa issue tofauti tofauti. Kuna mtu anakwenda makaburini kwa issue ya kuelekezwa kwamba ukienda kule ufanye hiki na hiki na hiki, unaona eh?
Ufanye 1 2 3.
Lakini kuna mtu anakwenda makaburini kama ndugu yetu alivyosema kipindi kile kwamba yeye anakwenda pale kwa ajili ya ombi, kama kusalimia.
Ombi. Unaenda kusalimia makaburini.
Lakini kuna mtu amepewa maelekezo, bwana, ukienda pale utachukua maji fulani utapiga kwenye kaburi, hivi na hivi, utazungumza hivi.
Yeah. Utazungumza maneno fulani.
Lakini sisi kama sisi hayo hatuna.
Na nini naweza kafikia hatua ya mizuka sasa.
Unajua eh?
Ukapatwa na mizuka, ikazuka huko, ukakutana nayo.
Kwa hiyo katika mifumo hiyo unaweza kupata hali ya mzuka kama ilivyotokea kwa Haga.
Kwa haga.
Hiyo kitu kuna mtu alikuwa ni mtu wa hivi masuala ya kung fu, hizi martial arts.
Kung fu. Akaenda kuinua nguvu, akaenda makaburini.
Akaingia kuingiza nguvu, kwa hiyo maana yake akawa kichaa.
Akapata mizuka.
Alikuwa ni jamaa yangu mmoja hivi. Kwa hiyo alikuwa yuko vizuri sana.
Kwa hiyo kweli huyo alidaka mizuka.
Kwa hiyo akaingia kule, sijui alikosea masharti,
Alipomwaga mizuka ikazuka.
Mizuka ikampanda.
mizuka ikawa. Na kweli alikuwa na nguvu za hali ya juu sana, akili ifyatuka.
Alikuwa na nguvu za hali ya ajabu sana. Ila akili ilifyatuka. Yeah.
Unaona? Kwa hiyo sasa inatakiwa ujue unakwenda kule kufanya nini.
Uwe na elimu.
Kweli kama alikwenda akakosea masharti na nini, lakini sisi hatuhitaji masharti ya namna hiyo. Ndio maana hata tunapokuwa tuko nyumbani tukiomba roho zinatusikia, kwa sababu hazikai makaburini.
Sisi tuko kwenye ukweli wa kuishi. Yeah.
Roho tunatembea nazo.
Hata hapa tunaita uwepo, wanakuja.
Roho zinakuja.
Yeah. Na tuna elimu.
Kwa hiyo issue ya kusema kwamba tuanze kufundisha masuala ya mizuka na nini, kwa kweli hiyo inaweza kawa isiwe sehemu yetu.
Na mizimu. Si muhimu sana. Si muhimu sana. Kwa kifupi, zipo taratibu ambazo tunaweza tukaelekezana tukaenda makaburini, msishangae.
Ndio.
Na kule makaburini kuna huduma ambazo zinaenda kufanyika. Lakini haiwezi kuwa ndio sehemu yetu ya ibada kila inapofika siku ya ibada kwenda makaburini. Hapana. Kwa nini?
Tumekuwa tukiona hata bibi zetu na babu zetu walitengeneza vijumba vya duara. Kila familia ambayo ina nyumba kubwa, hususan mikoa ya Kigoma, Mwanza, Mbeya na baadhi ya maeneo mengine ikiwemo Tanga, Zanzibar, unakuta kuna maeneo hayo ya kanyumba duara, Bukoba kote huko, Tabora, hizo nyumba zipo kwa kila sehemu ambapo kuna mzee ambaye ni mzee wa makamu, yani ambaye amekuwa. Vile vijumba kazi zake kubwa ilikuwa ni kwenda kuzungumza na wazee ambao ni mizimu walioacha mwili. Madam wale wazee ndio walioweka uwepo wao, wao ndio bado wanawasaidia ikiwa bado tayari wanaishi kiroho, wanaingia ndani ya hawaendi kwenye kaburi lake, wanaenda ndani ya kale kajumba wanamuita baba yetu fulani, babu, sisi bwana kwenye hili mtoto wetu fulani fulani hajaolewa, hajapata mume, shida iko wapi? Yule mkubwa ambaye anakuwa ameteuliwa kwa ajili ya masuala hayo anaweza kajibiwa direct pale au akapewa katika ndoto, na anaweza kapewa vitu hivi viwili au kimoja kati ya hivyo. Anaweza kaelekezwa, huyu alirogwa, alifanyiwa ucha awi na mama fulani, kwa hiyo huyu inabidi afanyiwe huduma. Jambo la kwanza. Jambo la pili, nendeni katika mto fulani, hakikisheni muende muda fulani mkapate maji ya mto ule, akapate kuoga na mengine akapate kunywa. Lakini katika kuoga akanuie 1, 2, 3, 4, 5, atapata mume. Mkiyazingatia na kuyafuata maelekezo hayo ya wazee, anaolewa. Anaolewa. Na ndio maana leo hii waganga wengi wameitwa matapeli. Wameitwa matapeli. Ni waganga wa kienyeji. Unajua uganga wa kienyeji sio mbaya.
Mm.
Ila ubaya ni ile dhima, yani dhana ya uganga wenyewe. Wengine hawafanyi uganga, wanafanya kweli utapeli. Jambo haliwezi, anasema naliweza. Jambo hili la kunani tu la kumrudisha mpenzi aliye mbali. Zindiko la nyumba, mtu akija akichukua tu ananasa. Fani yangu kabisa. Unampa hela, kesho anaondoka na TV. Unarudi mganga, mimi TV imeondoka. So niambia ile nikishafanya hivi mambo yanakuwa yako sawa. Mganga anasema uliweka sehemu gani? Unamwambia niliweka sehemu fulani. Ulikosea. Huo ni utapeli. Huo ni utapeli. Ilibidi ukiweka, kama hukuweka vizuri au ameshaona na aseme ndugu ulipoweka sipo.
Mm.
Yes, ni mganga. Sana taarifa za kiroho.
Mm.
Ukiweka vibaya najua. Na ndio maana wakati mwingine mtu akija kwa tofauti mimi huwa najua. Kwa namna moja au nyingine vile vijumba sio makaburi.
Mm.
Ila ni vijumba ambavyo wazee wetu walituachia na vina majibu. Yaani vina majibu. Na vile ndio mbadala kama wakwenda kumuuliza mchungaji. Sasa okay, kule wao wanajua okay, ukitaka kufanya ibada unaenda unaomba kupitia kwa Yesu kwenda kwa Mungu, unashauriwa upitishe maombi ni katika jina lako Yesu, ni kupitia katika jina la mwanawe Yesu Kristo. Sasa sisi hatutaki ya hivyo, tunapita kwa wazee wetu, mizimu yetu.
Mm.
Maana wengine unajua ni kwa nini wanaogopa kumtoa Yesu kwenye maisha yao? Tukiambia hakuwahi kuisha waamini. Maombi yake yote anapita kwake.
Mm.
Sasa una miaka 50. Leo hii unaambiwa huyu naye pita kwake hayupo na hakuwahi kuishi, na hakuna roho ya namna hiyo. Maana unaposema hayupo na hakuwahi kuishi, maana yake hata roho yake haipo. Maana kumbukeni, mtu hafi, ila anaacha mwili, ila roho yake inabaki katika mfumo wa utendaji kazi kama jadi inavyotupa maelekezo. Kwa hiyo kama tukisema Yesu hakuwahi kuishi, maana yake hata roho yake haipo. Maana yake hakuwahi kuacha hata mwili na hayupo, na hiyo roho hatuna. Kwa maana yake mtathmini upya.
Mm.
Ni hasara. Na ndio maana mwingine akiwa na miaka 60 ukimpa hiyo pigo, lazima aumize kichwa kwanza. Na miaka 50, miaka yote mimi nimezaliwa parokia, maombi yangu yote napitisha huku, kumbe nilikuwa napotoka. Na wa hivyo wakielewa ndo wanaleta watu. Jamani, tokeni huko. Siko. Siko. Kwa sababu kama hizo, ndugu zangu, kikubwa tu ambacho cha kuzingatia, jadi ni ukweli wa kuishi.
Kwa tiba ya magonjwa yote sugu, muone Dr. Fadhili Emili wa The Fadhaget.
Fadhaget, na Dr. Fadhili Emili.
Bingwa anaitikisa Tanzania kwa tiba za asili ya mimea na matunda, Dr. Fadhili Emili sasa anapatikana katika mikoa ifuatayo: Dar es Salaam, Mwanza, Arusha,
Wa The Fadhaget. Zanzibar, Unguja,
Mbeya, Kahama, Dodoma na Tanga.
Dodoma.
Nyote mnakaribishwa.